Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili tatu hapa. Siku ya kwanza tutakuwa na mgeni rasmi ambayo ni kesho. Tunakusudia ama tunatarajia kwamba Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi, atatufungulia. Lakini panapokuwa na tukio la kihabari, waziri wa kisekta Mheshimiwa Nape Nnauye atakuwa miongoni mwa wageni watakao kuwepo hapa. Lakini kwamba mkuu wa mkoa pia atakuwepo na viongozi wengine wa mkoa. Kwa tutakuwepo hapa hiyo Jumaa ngapi? Jumatatu tarehe 13 kesho. Tutakuwepo tarehe 14, tutakuwa tunaendelea mkutano na tutahitimisha mkutano wetu tarehe 15 asubuhi kwa tukio la mkutano mkuu wenyewe kujadili mambo yetu ya ndani kama ajenda na vitu kama hivyo. Kwa nini tumeamua kufanyia Lindi? Tumeamua kufanyia Lindi kwa sababu kwanza Lindi ni sehemu ya Tanzania, lakini inatamkwa kama miongoni mwa mikoa ambayo iko pembezoni na sababu zinafahamika. Unaweza ukashangaa pengine Mtwara haiko pembezoni sana kuliko Lindi, lakini inaweza kuonekana Lindi iko pembezoni kuliko Mtwara kwa sababu Lindi ni watu wamefanya kama ni transit space, yani mahali pa kupita. Mtu atakuja hapa atalala siku moja anaamkia Masasi, atakuja atalala siku moja anaenda Ruangwa, atalala siku moja anaenda Nachingwea, atalala siku moja nimechelewa nitaamkia Mtwara. Kwa hiyo imekuwa ni kama transit place, yani mahali ambapo watu wanakwenda na kupita, sio mahali pa kukaa na kudumu. Lakini unapaona paliko hivyo. Kwa hiyo tukasema tunahitaji kuja hapa kwanza kama Watanzania, lakini kama kukumbuka kwamba hii ni sehemu pia ya nchi yetu. Lakini tatu, hapa siku chache zijazo au miaka michache ijayo kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi. Kuna mradi unaitwa NLG, sijajua kama waandishi wa habari mnafahamu, ambao uwekezaji wake kwa mujibu wa takwimu za serikali ni dola bilioni 42. Yaani sawasawa na zaidi ya shilingi trilioni 100. Zaidi ya shilingi trilioni 100 za Kitanzania. Sasa unapokuwa na ambao hizo fedha ni zaidi ya nusu ya GDP yetu, ya pato la taifa la sasa la nchi yetu. Kwa hiyo unapozungumzia mkoa ama eneo ambalo linakwenda kuongeza zaidi ya 50% ya pato la taifa katika miaka ijayo, hakuna jinsi unavyoweza kuwatenganisha waandishi wa habari ama vyombo vya habari na hilo tukio. Tukiachia waandishi wa habari wengine, watakuja watu kutoka Afrika Kusini, watakuja watu kutoka London Uingereza, New York Marekani, kutoka Kenya kwa majirani zetu, Uganda, Mozambiki hapo Msumbiji na wengine na wengine, watakuja kuripoti uchumi wetu kuliko sisi tunavyofahamu. Kwa hiyo tukaona lazima sisi tujihusishe kwa namna moja ama nyingine na huo mradi mkubwa unaokuja, ambao maelezo ya serikali, watu wa TPDC ukiwasikiliza na watu wa PURA wako katika hatua kubwa ya huo mradi kwenda kuanza. Sisi kama sehemu ya Tanzania tutanufaika ikiwa ni kwamba huo mradi utaanza. Gesi asilia ikianza kutumika tutapata unafuu labda katika utumizi tunapokuwa tunaitumia nyumbani, tukianza kuitumia kwenye magari, gharama za usafiri na usafirishaji zinaweza zikapungua, na sisi kama sehemu ya jamii ya Kitanzania tunaweza tukanufaika. Kwa hiyo tukasema tujihusishe. Itatusaidia pia vyombo vyetu vya habari kuanza kuripoti vizuri, kuufahamisha umma kwamba hiki ni kitu gani, Watanzania wajue watajihusisha namna gani, na hata watu wa Lindi wajue kabisa kwamba huu uchumi unapokuja au hii mradi unapokuja wao watakuwa wamesimama wapi kwa manufaa yapi. Kwa hiyo tukafikiria kwamba ni vyema tukafanyia hapa Lindi.